Naomba refa wasikie sauti hii. Mchezo Uende wote, tarudi kuendelea.
Nakupigia tu pasi.
Tuna taarifa nyingi za familia nyingi za watoto wa watu wengi, wafanyakazi wenzetu makazini ambao wamepitia katika changamoto za afya ya akili, lakini wale tunaowazunguka hatuelewi wanapitia changamoto hizi na wanapitia vipi ili tuweze kuwasaidia. Kwa sababu gani? Mara nyingi tumekuwa tuna misconception, tuna tafsiri mbovu ya afya ya akili. Tukisikia tu afya ya akili, sura ya Mirembe inakuja kwenye akili yako, sura ya ukichaa inakuja kwenye akili yako, na unajiona we ni mzima kabisa na huna changamoto ya afya ya akili. Lakini naomba niwaambie, mwezi wa 10 mwaka jana ilivyokuwa mwezi wa afya ya akili, tafiti za ndani ya nchi zimeonyesha katika watu 4 ndani ya Tanzania, mmoja na changamoto ya afya ya akili. Mpaka sasa hivi tunapoendelea, ndani ya sekunde 40 dunia inaripoti kwamba watu watatu hufa kwa kujiua wenyewe. Sekunde 40 kuna watu watatu wanajiua kwa sababu wamepita kwenye depression na wana changamoto za afya ya akili. Usichukue ni picha kubwa sana ukisikia changamoto ya afya ya akili. Tunapozungumza changamoto ya afya ya akili, ni mambo yale ambayo yanakufanya usiwe sawa kihisia, kifikra, kiakili. Zile nyakati ambazo unajiona hauko sawa na hauumwi chochote, lakini unaona hauko sawa. Mara nyingi sana tunawasikia watu wanasema, unamwambia mambo vipi, anakuambia siko sawa, lakini haumwi. Changamoto ya afya ya akili ni vitu vidogo vidogo ambavyo mara nyingine unaweza ukaviskip, usivitazame katika maisha yako, na kumbe uko katika hali ambayo unaweza ukakumbwa na tatizo kubwa. Ukiweza kuzuia changamoto za afya ya akili ambazo nazizungumza hapa, maana yake umezuia milango ya kwenda kwenye magonjwa ya afya ya akili au mental illness. Ukiona mtu anaenda Mirembe, ukiona mtu anapewa dawa za zile na wale psychiatrist au wodi au taasisi za magonjwa ya afya ya akili, ujue kuna sehemu alipita kwenye changamoto ya afya ya akili akashindwa kuzimudu, akashindwa kuzishughulikia, ndio akaenda kwenye ugonjwa. Kwa hiyo tuko hapa na nikupongeze dada yangu Susan kwa kuandaa vitu kama hivi, kwa sababu hizi ndio proactive measures za kumfanya mtu asitumbukie kwenye magonjwa ya afya ya akili. Utajigunduaje una changamoto ya afya ya akili? Kama ukiona mchakato wako wa kufanya maamuzi ni mgumu, unawaza kufanya maamuzi tofauti na ilivyo kawaida, jambo ambalo ulikuwa unaweza kuliamua kwa dakika 10, sasa hivi unatumia siku 3 kuliamua, fahamu kabisa kwamba unanyemelewa na changamoto za afya ya akili. Kama ukiona unashindwa kulala vizuri, unakosa usingizi vizuri, ni mpaka ugonge kinywaji ndio uweze kulala, fahamu sehemu fulani kuna changamoto ya afya ya akili. Kama ukiona unaenda kitandani mapema lakini baada ya masaa machache usingizi umekata, fahamu kuna changamoto ya afya ya akili. Kama ukiona una uongezeko la ghafla la uzito, hususan kwa wanawake, uzito unaongezeka ghafla wakati vyakula vyako havijabadilika, ufahamu kabisa kuna changamoto ya afya ya akili, kwa sababu biolojia inaniambia changamoto ya afya ya akili inavyomvamia mwanamke, metabolism process yake, mfumo wa mmeng'enyo una slow down. Kwa hiyo unavogonga msosi, vile vitu vinatuama kama vilivyo, alafu unaongezeka ghafla, mtaani wanafikiri Mungu amekutendea muujiza, kumbe una changamoto ya afya ya akili. Kwa wanaume na wakina mama vile vile, ukiona unapoteza uwezo wako wa tendo la ndoa ghafla wakati hukuwa unazoea hiyo hali. Wakina mama, ukiona unapoteza ile hamu ya tendo la ndoa, kitaalam tunaita HSDD, ghafla unashangaa unapata kitu kinaitwa hyperactive sexual desire disorder. Ghafla unapoteza hiyo hali, alafu unaona ni sawa tu, unaanza kulaumu wanaume wote mbwa hawafai, kumbe kuna tatizo ndani yako limetokea. Na kwa sababu hujui, wewe unaona ni sifa, unaona ni umepata namna ya kumanage hisia zako, kumbe una changamoto ya afya ya akili. Ukiona unakuwa very defensive, ukiona hasira za mara kwa mara zinakupata, ukiona unanyemelewa na magonjwa kama ya ulcers mara kwa mara, mshtuko wa tumbo, matatizo ya ngozi, matatizo ya ini, matatizo ya moyo, fahamu kabisa kwamba changamoto ya afya ya akili imekunyemelea. Unafanya nini sasa unapojikuta kwenye maeneo kama hayo? Kwa sisi ambao tuko makazini, nawatia moyo sana waajiri, na naomba ili watu wa ATE mnaweza kuwatia moyo waajiri kuweka mipango ya kuwasaidia waajiriwa kwenye mchango wa mipango yao ya afya ya akili. Kitaalam tunaita Employee Wellness Program, EWP, au Employee Assistance Program, EAP.
Baadhi ya makampuni ambayo yamefanya au mashirika ambayo yamefanya hivyo wameonyesha kwamba tafiti zao zimeonyesha michango yao kwenye medical insurance imepungua kwa sababu watu wamesaidiwa sana kwenye afya ya akili.